Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limeizuia ndege ya Iran ambayo ilikuwa ikiruka kuelekea huko Syria. Usiku wa Jumamosi hadi Jumapili, jeshi la wanahewa la Israel limefanikiwa kuizuia ndege ya Iran iliyokuwa ikiruka katika anga ya Syria kutokana na tuhuma kwamba ilikuwa ikisafirisha silaha kwa wanaharakati wa Hizbullah ya Lebanon. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel ambalo limeripoti. Kulingana na uchapishaji huo, muda baada ya kupokea ujumbe huo, ndege hiyo ilibadili mkondo. Gazeti hilo linatilia maanani kwamba jeshi la ulinzi la Israel IDF katika miezi ya hivi karibuni limelazimisha mara kwa mara ndege za Iran zinazoruka katika anga ya Syria na Iraq kurejea nyuma kutokana na tuhuma kwamba huenda zikawa zinabeba silaha kwa ajili ya Hizbullah. Usiku wa tarehe 27 Novemba, baada ya takribani miezi 14 ya kuongezeka mfululizo usitishaji mapigano usiokubalika kati ya Israel na Lebanon, kwa mujibu wa mpango wa suluhu wa Marekani ulioanza kutekelezwa kabla ya makubaliano hayo kuidhinishwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihutubia taifa na kueleza haja ya kusitishwa kwa mapigano upande wa kaskazini na kusisitiza kuwa endapo kutakuwa na ukiukwaji wowote usitishaji mapigano unaofanywa na Hizbullah, Israel itajibu na kuanzisha upya uhasama. Hata hivyo, juu ya ndege hizi ambazo zimezuiwa mara kadhaa na Israel, ni wakati ambapo Iran imekuwa ikieleza kwamba ndege zake zimekuwa zikipokea vitisho mara kwa mara kutoka kwa Israel. Hata hivyo, kwa mujibu wa viongozi kutoka nchini Iran, wamesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo watazirusha ndege zao, lakini pia wakitoa onyo kwamba endapo Israel itashambulia walau ndege moja katika ndege zao, basi watakuwa wameongeza mzozo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa mpango wa makazi uliopendekezwa na Marekani, katika muda wa siku 60 zijazo, jeshi la Lebanon lazima lichukue maeneo ya kusini mwa nchi hiyo na vikosi vya Hizbullah na miundombinu lazima kuondolewa kaskazini mwa mto Litani, ambao katika maeneo mbalimbali unapita kilomita 20 hadi 30 kutoka mpaka na Israel. Wakati huu Israel inapaswa kuondoka kabisa na kuondosha vikosi vyake vya jeshi kutoka katika nchi hiyo jirani ya Lebanon, lakini hadi wakati huu bado haijaondoa wanajeshi wake wote, na kwamba bado baadhi ya wanajeshi wanaendelea kulinda katika maeneo hayo, na mara kadhaa wamekuwa wakiwazuia wakazi kurejea katika maeneo hayo. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo wanadai kwamba Iran imeendelea na kuwapa silaha Hizbullah na kwamba wanaamini silaha hizo ni kwa ajili tu ya kuhakikisha ni kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel, kwa maana ya jeshi lao IDF. Kadhalika walikamata silaha katika siku za hivi karibuni ambazo pia walidai zimetoka nchini Iran, na silaha hizo zimekamatwa huko katika ukanda wa Gaza ambazo zinadaiwa kwamba zilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa wapiganaji wa Hamas. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanaendelea, ni kwamba ndege ya wa Iran imezuiwa na jeshi la wanahewa la Israel ambapo imeshindwa kuruka hadi wakati huu, na inadaiwa kwamba ni ndege ambayo ilikuwa na silaha nyingi ambazo zilikuwa zikipelekwa kwa ajili ya kundi la wapiganaji wa Hizbullah huko nchini Lebanon, na ndege hii imezuiliwa huko nchini Syria, ambapo hadi wakati huu bado hali si shwari, bado kuna machafuko kati ya wapiganaji ambao inadaiwa kwamba wanaungwa mkono na Israel pamoja na Wamarekani ambao wanapambana dhidi ya serikali ya Bashar al-Assad ambaye anapewa mkono ama kuungwa mkono na Iran pamoja na Urusi. Basi endelea kuwa nasi uweze kufahamu haya kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.